There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mr. Kiplanyash, Mr. Kiplanyash. Mimi sina mambo mengi ya kukuongelelea wewe Kiplanyash. But what I know, Kiplanyash, you will die just soon. You will die. Mambo yako imeshakuwa kama ya yule mfalme ambaye aliandikiwa mene mene tekel. Yaani ufalme wako umepimwa kwa mizani na umeonekana uko na dosari, umeisha. There is nothing you will tell us. What I know very clear is that Kiplanyash, you are going to be finished. Wewe endelea tu kuongea mingi. Unajua sometimes mimi mliona nilinyamaza sana, nikaachana na mambo ya Officer Dennis na Kiplanyash na Regina wao, niliyasogelea and I had a reason to why nilifanya hivyo, kwa sababu kweli ni kuwa Kiplanyash na Officer Dennis wanajua kile kitu ambacho wanakifanya. You will not lie to me. They know what they are doing and that remains a fact. Hata kama watu wengine walikuja hapa nikisema wakaniambia, oh, Amanya sijui, oh, we uoni. I have so many facts ambazo naweza nikakuambia na nikakushanua mpaka wewe ukaona kweli there is something that is hidden from your face ambacho hujakiona. Maana try to think this way. Kuna yule jamaa ambaye alitoka sijui ni wapi, akawa ameletwa kwa Senior Dave, eti yeye ni IPOA. Tukasimama kidete, tukapiga nduru, tukasema no, huyu sio jamaa wa IPOA, huyu si IPOA. Yule jamaa nafikiri mwamkumbuka, na nguo moja na suti moja throughout, tangu atoke sijui ni South Africa kama ni wapi, nguo ni hiyo. Alipokuja kwa Senior Dave nguo ni hiyo, mpaka wakati nilimuona kwa Dennis nguo ni hiyo. Huyo jamaa sasa, kama kweli swali lenye niliuliza rais and which was very clear, kama kweli Officer Dennis alikuwa ni IPOA, a true IPOA, ni vipi inawezekana aturikiwe na huyu jamaa sasa amwambie yeye ni IPOA, halafu baadaye ndiye akuje kugundua yeye si IPOA? Uongo, uongo, tunadanganywa. Mimi hapo niliraise a red flag na nikajua Officer Dennis kuna mambo fulani fulani yako nayo ambayo hawezi akataka sisi tukayajua wala tukayafahamu. There is something that is hidden from us. But anyway, mimi huwa nilipata unapozungumza ukweli inakuwa ni uchungu na watu wanakutusi, wanakutukana, wanakufanyia sijui nini kwa sababu umezungumza ukweli. And that is even why mimi niliwaambia hata hii mambo ya DCI Fred iko hapa na huyu msichana DB, tuwache mambo ya matusi. Hiyo nayo nikawahimiza kabisa, maana nilisikiliza yule msichana vile alisema, akasema yeye kile ambacho kinamsukuma mpaka anaendelea kusema mambo haya ni kwa sababu anajaribu kunyamaza, lakini anapata bado kuna watu ambao wanaendelea kumtusi. Because you know you cannot justify that hii mambo yenye huyu msichana Debbie anazungumza ni uongo, kwa hujui, na uwezi ukasema ni ukweli kwa sababu pia ufanye nini, hujui. Ndio mimi nikawa nimesema hivi jana, mambo kama haya, if we are, sisi ni watu werevu ya kutosha, We should remain quiet. Tunyamaze. Haweka video zake, tuangalie kama ni ukweli, tujue ni ukweli. Kama ni uongo, tujue ni uongo. But kutukana haitatusaidia. Because hata Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja. Na unisikilize vizuri. Ndio mimi nikawa nazungumza mambo ya Kiplanyash. Kiplanyash na Officer Dennis, for real, they have something they are sharing in common. Na hiyo huwezi nidanganya. I can tell you. Because there is no way unaweza ukaniambia they are acting with you, they are here with somebody ambaye is not an IPOA na anamuita IPOA. Sisi wenyewe tulimwambia huyo jamaa si IPOA. Kama yeye Dennis alikuwa ni IPOA, mbona hakujua huyu jamaa is not an IPOA? Sasa let me ask you a very simple question. Tuchukulie wewe ni OCS. Mwende mkutane mahali fulani na ma OCS wengine. Uwezi ukajua huyu ni OCS ama si OCS. Maana hivi ni kazi mnafanya pamoja. Lete ID yako ya kazi, alete na wewe ulete. Unajua penye hiyo fraternity yenu inafanya kazi. Yeye yuko wapi, anafanya wapi na nini na nini. You need to know. But utawezaje kuja utuambie eti hukujua? That's nonsense of the highest order. So mimi nataka kuwahimiza nyinyi. Sometimes hata watu wengine mnaweza mkasema, oh, Amanya, oh, sijui umezungumza nini. I'm telling you the truth. Kama mnataka hata hii choto ya DCI Fred na DP ishe, tunyamazie, tuone na macho, tuache hivyo. Maana huna ukweli, hauna urongo. Hujui kama kweli ilikuwa ni hivyo ama ni urongo ilikuwa hivyo. Sasa let's just leave it like that. Sisi tujue vile tunajua. Tunajua DCI Fred is a very good officer. Let it remain like that. Na Kiplanyash yeye mimi ninaona ni kifo tu anangojea. Mwacha tu hapo. Wacha akae kuongea hapo aseme eti ataruka. Sijui yule jina wao. Atamruka kama vile aliruka Kibet. Exactly what I was telling you during that time. Saa hii Kiplanyash ndiye anaanza kuyaongea yeye mwenyewe kwa kinywa chake. You know sometimes Kiplanyash huwa hatudanganyi. Anakuambia ukweli, this is what I did. Na yule mtu alipokuwa anafanya kitu yuko na akili, anajua what he is doing na anajua how he is doing it. Ana play with your mind na akili, akiwa anafahamu nikifanya hivi, nikienda hivi, nikifanya hivi, nikitriki hivi, mambo itakuwa iko sawa. Then anafanya hivyo. From there mnabaki tu hapo mmefront. Mmesema mara oh, hakuna evidence ya kumwarrest. Oh, hakuna sijui nini. Na evidence mwenyewe alikuja akazungumza kutoka kwa midomo yake mwenyewe. Niliua mtu fulani, nilifanya kitu fulani, yote aliyezungumza hapa live on camera mkiona. Na hiyo ndio sababu ingine ambayo inanifanya ninatilia dosari Officer Dennis. Manake huwezi ukaniambia with all that ambayo yule jamaa alizungumza kutoka kwa midomo yake akikiri mwenyewe, hiyo evidence yote ilienda wapi? Mpaka saa hii that again we are looking for an evidence. For what? You know, sometimes ukweli ni mchungu na ukweli unauma. So before you judge, useme oh, sijui ilikuwa hivyo, oh, sijui ilikuwa vipi. Think twice na uwe mpole kwa kujudge. Kuwa mpole, utulie ili uweze kujudge vizuri. Na unapo judge, have an evidence of what you are talking about or you are commenting about. Mwingine anaangalia video hata sijaongea statement hizi hasa comment. That is not good. Angalia video iishe, then comment according to how you see. Yes, because hapa Hapa kuna mambo mengi sana. Kiplanyash, Kiplanyash, nimuite tena Kiplanyash. Kama Bravo ameinua mikono juu, amesurrender, amejua kweli awezi akacheza na moto wa kuotea mbali. Wewe Kiplanyash, wewe, you will come dancing na utaenda kwa huyo Officer Dennis, you will come back to Senior Dave dancing and saying the truth, how it went by. Because I wonder, ilikuwaje, itakuwaje tena kesi ambayo ilianza na Senior Dave. Senior Dave ndiye alikuwa mkosewa, ama OCS akaripoti Senior Dave that Senior Dave yeye ndiye mkosaji. Inawezaje ikavuka kutoka kwa huyu the accused ikaenda kwa OCS, ikatoka hapo sasa ikawa imesikana na Regina na sijui nini, ikawa imeacha mizizi huku nyuma? What kind of a case is that? What kind of case is that? Sometimes you good people, I love you, nawapenda, but lazima pia tufunguke macho tuweze kuona how things are going. Anyway, sina mengi my good people, nawapenda sana, mbarikiwe. Subscribe, like, share and comment vile unaona. Manake mimi I love going through your comments, na nikipita through your comments I will come here and tell you what I think from your comments. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.